Bwana, tunakumbuka matukio ya lifti kuangusha watu na kuleta maafa. Juzi kati tu hapa yalitokea na design mpaka serikali ikaingilia kati, wakashauriwa watu wanaomiliki majengo marefu kutumia fursa ya kutengeneza lifti zao, yani kuzifanyia service, kwa sababu zinatumika muda mrefu bila service, na mwisho wa siku zikileta hitilafu zinaenda kusababisha maafa, watu wanafariki na kuumia pia. Kama tutakuwa na kumbukumbu, ni juzi tu hapa, miezi kadhaa imepita, kulitokea tatizo hilo. Sasa bwana, Diamondplatnumz na JUX na timu nzima ya JUX na ya Diamondplatnumz ilikwama kwa dakika kadhaa kwenye lifti kiasi ambacho wao wenyewe binafsi walishashtuka na kuona huku tunakoelekea sio kuzuri. Tunaweza kusema walinusurika kifo kwa sababu lifti ilikwama, ilikuwa haishuki chini wala haipandi juu. Wakijaribu kuwapigia simu wahusika wa jengo hilo wanaambiwa wasubiri mpaka wataalamu waje watengeneze. Wakijaribu kuendelea kusubiri, umeme unakatika, mara hewa inakosekana, joto kali na nini. Kwa hiyo design kama walinusurika kifo kwa sababu walikaa kwenye lifti almost dakika kama 10 hivi bila kuwa na AC pale ndani. Design kama mambo yalikuwa hayaendi vizuri. So unayemuona hapo ndio Diamondplatnumz na washikaji zake. Walianza vizuri tu wakawa na rekodi wakidhani tukio tu la dakika 0 na nini, lakini mwisho wa siku kadri muda unavyozidi kwenda simu zinazidi kupigwa na wanazidi kuwa na wasiwasi, hadi Babalevo akarudi eneo hilo akiwa kwa nje ya lift na kuanza kuita we Diamond na nini. Unajua alipanic design nini kinaenda kutokea. Na Diamondplatnumz mwenyewe pia kupitia Instagram page yake alishare na kusema watu wanaomiliki haya magorofa au wanaomiliki haya maeneo ambayo yanatumia lift basi wawe wanazifanyia service, kwa sababu walinusurika kufa kukaa kwenye lift almost dakika 5 hadi 10 bila kupata AC au kuwa na hewa na mko wengi, inahatarisha maisha. So design kama watu wa Wasafi kina Babalevo na wengine na hata JUX na watu wake walishaanza kuwa na wasiwasi kwamba huenda wangepoteza maisha. So tuitumie hii kama funzo ya kwa watu wote wanaomiliki magorofa na wanaomiliki nyumba ambazo zinatumia lift wao wanazifanyia service kila baada ya muda fulani. I go by the name El Nino, the Garden Poison Voice ni Washa Data. Make sure umesubscribe kwenye YouTube channel yetu Lokoma TV ili wa kwanza kupata golden infotainment zote.
Nipeleke juu.